Na rehema zake nyingi katuleta tena leo na kutuingiza katika mwezi huu hapa, na ni mwezi Novemba. Ni mwezi Novemba. Nataka tufanye declaration kwa ajili ya mwezi huu hapa, ikiwa leo ni tarehe ya kwanza kabisa ya mwezi wa 11. Kumbukumbu la Torati 1:3b na mstari wa 6. Tutasoma Kumbukumbu la Torati mlango wa kwanza mstari wa 3b, tutaruka tunaenda pia na mstari wa 6. Bible inasema mwezi wa 11, siku ya kwanza ya mwezi, Musa akawaambia wana wa Israeli kama yote aliyopewa na Bwana ya kuwaamuru. Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu akasema, mlivyokaa katika mlima huu vyatosha. Mlivyokaa katika mlima huu vyatosha. Kitabu cha Wafalme wa Pili 7:3-4, Wafalme wa Pili 7:3-4, Bible inasema basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, basi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Luka 15:17 mpaka 18a. Bible inasema kwenye Luka 15:17 mpaka 18a, alipozingatia moyoni mwake, aliposema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu. Zaburi 118 mstari wa 20. Zaburi 118 mstari wa 20. Neno la Bwana linasema, lango hili ni la Bwana, wenye haki ndiyo watakaoliingia. Lango hili ni la Bwana na wenye haki ndio watakaoliingia. Nawe zingatia moyoni mwako, na nataka ukiri maneno haya pamoja na mimi. Unaweza kuyarudia maneno haya pamoja na mimi ili kukamata na kumiliki mwezi huu hapa wa 11. Hebu sema pamoja na mimi, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, ninalikamata lango la mwezi wa 11. Ninakamata wiki zote za mwezi huu. Ninakamata tarehe, siku, masaa, dakika, sekunde, na ninavyovitiisha ndani ya damu ya Yesu Kristo. Vipishe uhai na afya yangu. Vipishe uhai na afya. Ninanyunyiza damu ya Yesu Kristo kwenye lango la mwezi wa 11 na kuliingia liwe lango la baraka na uzima. Ninalidhabihu ndani ya damu ya Yesu Kristo lango la mwezi huu, lipitishe habari njema na zenye matumaini kwenye kila eneo katika jina la Yesu Kristo. Lango la mwezi huu wa 11 ninaliamuru kumilikiwa na Mungu mwenyewe na Roho Mtakatifu pamoja na Yesu Kristo mfalme wa uzima aishie milele. Nilivyokaa hapa yatosha. Ninaingia sasa na ninakuagiza sasa, ewe lango la mwezi wa 11, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, ninakuagiza ya kwamba naenda hatua nyingine, ninasogea kiwango kingine, ninapiga hatua nyingine kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nilivyokaa kwenye uoga, nilivyokaa kwenye hofu, nilivyokaa kwenye wasiwasi, kutojiamini, yatosha sasa. Kuanzia sasa, ewe lango la mwezi wa 11, ninakuagiza na ninakuingia kwa ujasiri, ili nipate haki zangu, ili nipate stahiki zangu, ili nipate yale Bwana aliyonikusudia, ili nipate yote katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nilivyokaa kwenye mateso, nilivyokaa kwenye taabu, nilivyokaa kwenye shida, nilivyokaa kwenye masumbuko, nilivyokaa kwenye manyanyaso, Yatosha kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Naitaka haki yangu ya kufurahi, naitaka haki yangu ya shangwe, naitaka haki yangu ya uzima, naitaka haki yangu ya afya ya kiungu, naitaka haki yangu ya kutembea kwenye neema ya Mungu, naitaka haki yangu, nataka amani yangu kwa jina la Yesu Kristo. Mwezi wa 11, kuanzia leo sitakaa wala kunyamazia haki yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nilivyokaa kwenye magonjwa ya kurithi, ya kuambukizwa, ya kutupiwa, ya kutabiriwa, ya kuchawiwa na eneo lolote lile, yatosha kwa jina la Yesu. Na kwa damu ya Yesu ninaingia kwenye lango la afya na uzima sasa. Kwa damu ya Yesu, afya ya kiungu ni fungu langu, afya ya kiungu ni fungu langu. Magonjwa hayatataja kwangu, magonjwa hayatasikika kwangu, magonjwa hayatakuwa identity yangu, wala watu wa nyumbani mwangu, wala watu waitwao kwa jina langu, wala watu walio karibu yangu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Thank you Jesus. Kila sumu iliyokaa kwenye damu yangu, kwenye mifupa yangu, kwenye figo langu, kwenye ini langu, kwa jina la Yesu, yatosha kwa damu ya Yesu, yatosha kwa damu ya Yesu. Nimesema maneno, tunakiri pamoja na mimi, tunakiri pamoja na mimi. Unaweza kuwa na akili pamoja na mimi sahihi. Kwa damu ya Yesu, kila sumu kwenye mwili wangu ambayo itageuka kuwa ni athari ya mwili wangu, itageuka kuwa kuniletea magonjwa, maradhi, ninatangaza kwa damu ya Yesu, hizo figo zitafeli kwa jina la Yesu. Hayo mapafu hayatafeli kwa damu ya Yesu. Hiyo ini haitafeli kwa jina la Yesu. Ninatangaza na ninaomba na mtu huyu mmoja kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, na kutangazia ewe tarehe 1 ya lango wa mwezi huu wa 11, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya thamani ya Yesu, sikae kwenye mauti, sikae kwenye ajali. Sikae kwenye mauti, sikae kwenye ajali, umwagaji wa damu, wala sitakaa tena kwenye hilo eneo, sitadumu kwenye hilo eneo. Kwa damu ya Yesu, mimi na uzao wangu, mimi na watu wa nyumbani mwangu, mimi na watu waitwao kwa jina langu, uzao wangu wote, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, sitakaa kwenye mawindo ya adui, sitakaa kwenye maeneo ya adui, sitapatikana kwenye mauti, sitapatikana kwenye ajali, sitapatikana kwenye umwagaji wa damu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nilivyokaa kwenye roho ya uharibifu, mauti, ajali, umwagaji damu, kupungukiwa damu, yatosha kwa jina la Yesu, yatosha kwa damu ya Yesu, yatosha kwa jina la Yesu. Sitaingia kwenye uharibifu tena, sitaingia kwenye ajali tena, sitaingia kwenye umwagaji wa damu tena, sitaingia kwenye mauti tena, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nilivyokaa kwenye roho za kukosa amani, kukosa furaha, kicheko, raha ya kutoka kwenye raha, yatosha kwa jina la Yesu, yatosha kwa jina la Yesu Kristo. Ewe lango la mwezi wa 11, kuanzia leo tarehe 1, ninasema nitakufurahia, nitafurahia katika Bwana, kwa kuwa Bwana ndiyo furaha yangu, kwa kuwa Bwana ndiyo uelekeo wangu. Nasema tena, nitafurahi na furaha yangu itajulikana kwa uzao wangu wote, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nilivyokaa kwenye maisha ya kudhulumiwa, maisha ya kupoteza, kukosa vitu vya thamani, fedha na mali, yatosha sasa kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Nageuka sasa na kupokea maradufu, na kupokea maradufu. Sitakaa kwenye eneo la kudhulumiwa tena, sitakaa kwenye eneo la kupoteza tena, sitakaa kwenye eneo la kutawanya fedha, sitakaa kwenye eneo la kutawanya mali, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu, ninatangaza ya kwamba mwezi huu wa 11 kila jambo litakuwa sawasawa mahali pake. Fedha itatawanyika, sitaingia kwenye dhuluma Bwana, sitaingia kwenye maonezi ya adui, kwenye eneo lolote la kiuchumi, kwenye eneo lolote la kiafya, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Nilivyokaa kwenye umaskini, kwenye unyonge, kwenye uhitaji, kwenye kuishiwaishiwa, kuombaomba, kukopakopa, yatosha sasa kwa jina la Yesu. Yatosha sasa kwa damu ya Yesu. Nageuka na kuanza kumiliki lango la utajiri. Nageuka na kuanza kumiliki lango la mafanikio kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nilivyokaa kwenye maeneo ya mikosi, ya laana, ya matatizo, ya kuchanganyikiwa, ya kupoteza fahamu, yatosha kwa jina la Yesu. Yatosha kwa damu ya Yesu. Nimekataa hizo hali, nimekataa hiyo hali kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Nilivyokaa kwenye shida, kwenye uvimbe wa uzazi, kwenye utasa, kwenye ugumba, kuharibikiwa mimba, kufanyiwa operation, yatosha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kama umekaa kwenye hali umeandikiwa na daktari una uvimbe, umeandikiwa na daktari ukafanyia operation, right now as I'm speaking, majira haya ninapozungumza, imetosha kwa jina la Yesu. Huo uvimbe ukuachie, huo uvimbe ukuachie, huo uvimbe ukuachie. Hiyo operation ninaiahirisha kwa damu ya Yesu, ninaiahirisha kwa damu ya Yesu. As I'm speaking right now, God is taking control. Bwana anachukua nafasi yake, Bwana anajitwalia utukufu wake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nilivyokaa kwenye roho ya kufiwa, ya kuondokana na watu wa muhimu kwenye maisha yangu, ya kuondokana na watu ambao Bwana umeniletea Bwana kwa ajili ya kusukuma kusudi lako, nimetosha kwa jina la Yesu. Ninatangaza ya kwamba yeyote ambaye yuko karibu yangu, anahusiana na mimi kwa ajili ya hatima yangu, atapata afya ya kiungu, atadumu kwenye afya ya kiungu, maadamu amenisogelea mtumishi wako, maadamu amenisogelea mtu wako Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nilivyokaa kwenye maisha ya uchungu, maisha ya kujeruhiwa, maisha ya kuumizwa, maisha ya kuachwa, maisha ya kukimbiwa, kukataliwa na kulialia, yatosha sasa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Sitakaa mahali pa kulialia, sitakaa mahali pa kuoneonewa, sitakaa mahali pa kulialia, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana, Yesu, ninakataa hali ya maonezi ya adui kunifanya nionekane ni mnyonge, kunifanya nionekane nimedumaa, kuonekana nimekaa tu chini. Ninatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, hata nipata kwenye unyonge tena, hata nipata kwenye kulialia tena, hata nipata mahali pa kutaka kuonewa huruma hivi. Sitakaa mahali pa kujeruhiwa tena, sitakaa mahali pa kuonewa tena, sitakaa mahali pa maumivu tena, kwa jina la Yesu Kristo. Nilivyokaa kwenye nyumba ya kupanga, kukosa kodi, kukosa chakula, kukosa maji, kukosa mavazi, kukosa viatu, kukosa sadaka, yatosha kwa jina la Yesu. Kuanzia mwezi huu nageuka na kuanza ujenzi wa nyumba yangu. Kuanzia mwezi huu nageuka na kuhamia kwangu. Kuanzia mwezi huu nageuka na kuanza kumiliki ardhi yangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu kiri maneno pamoja na mimi. Hebu kiri maneno haya pamoja na mimi, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nilivyokaa kwenye maisha ya kukosa kazi, maisha huko chuoni, ofisini, kwenye ajira, kwenye nyumba, kwenye watoto wangu, ndoa yangu, yatosha kwa jina la Yesu. Maisha ambayo yanakaa chini ya viwango, nimekataa tena. Katika mwezi huu ninatangaza ya kwamba nitadumu kwenye uelekeo ambao Bwana amenitarajia kwa jina la Yesu. Maisha yangu ya kiroho, kimwili, hatakaa wala kusinyaa wala kudumaa. Nasema kwa jina la Yesu, maisha yangu ya kiroho na kimwili hatakaa wala kusinyaa na kudumaa tena kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kuanzia sasa, ewe lango la mwezi huu, nageuka na kuyaendea mafanikio yangu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Nageuka sasa kuiendea nafasi yangu pale ofisini. Nageuka sasa kukalia kiti changu pale. Nageuka sasa kukamata cheo changu tena na kuanza kuvitawala, na kuanza kuvitawala mpaka kwenye lango la biashara, mpaka kwenye masomo yangu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe lango la mwezi wa 11, naingia kwenye nafasi yangu ya kudumu kwenye utajiri, ya kuwa pillars, ya kuwa pillars kwa jina la Yesu, ya kwamba Bwana, kwa sadaka, kwa fedha ambazo umenibarikia, nitageuka kuwa nguzo kwenye eneo lako Bwana ulioniweka, kwa damu ya Yesu, Kwa jina la Yesu. Ewe lango la mwezi wa 11, kwa damu ya Yesu nageuka sasa na kuiendea kibali changu na kuendea kibali kwenye eneo langu la biashara, kwenye eneo langu la kazi, kwenye eneo langu la masomo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe lango la mwezi, kwa damu ya Yesu nageuka na kuiendea heshima yangu, nageuka sasa na kuiendea heshima yangu, thamani yangu na ubora wa maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Ewe lango la mwezi, ninageuka na kuiendea promotion yangu kazini, ninageuka na kuendea salary increment yangu kazini na kuinuliwa tena kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninageuka na kumiliki sasa uchumi wangu na hazina zilizokuwa gizani na hazina zilizofichwa gizani. Wewe Bwana ndio umesema utanionyesha hazina za gizani, nami katika mwezi huu ninatangaza ya kwamba hizo hazina za gizani, hizo hazina za gizani zitakuwa ni fungu langu, zitakuwa ni fungu langu, zitakuwa ni portion yangu kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mali zangu zilizofichwa mahali pasirini, mali zangu zilizofichwa mahali pasirini, hiyo furaha yangu ilipofichwa mahali pasirini, hiyo huo uelekeo wangu ambao umepotezewa direction pasipoonekana, kwa damu ya Yesu na kwa jina la jema la Yesu Kristo, ninakuijia tena, ninakuijia tena ya sasa, na ninakumiliki sasa kwa jina la Yesu. Ninageuka na kumiliki ujenzi wangu kwa jina la Yesu, kumiliki miliki zangu kwa damu ya Yesu. Naendea mashamba yangu, naendea viwanja vyangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaanza kumiliki, naanza kumiliki, naanza kumiliki huu mji ambao umeniweka Bwana, ili eneo ambao umeniweka Bwana, nitamiliki, nitamiliki, nitamiliki kila jambo ambalo limeandikwa juu ya mji, kila jambo limeandikwa juu ya mji huu, ya kwamba sitafanikiwa, ya kwamba sitapata watoto, ya kwamba sitafurahia ndoa. Ninatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, kuanzia malango ya mwezi huu Bwana, kila lililo jema litatoa, kila lililo jema juu ya nchi hii, juu ya mji huu litatangazwa kwamba Bwana, huyu mtu ndiye aliyefanikiwa, huyu mtu ndiye atakayemiliki, huyu mtu ndiye atakaye shine kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Afya ya kiungu ni fungu langu, mwilini na rohoni, mwilini na rohoni. Wewe kizazi, kuanzia sasa geuka kwa jina la Yesu. Usifiche tena uvimbe, usifiche tena kansa, usifiche tena uchafu. Mauti haitatoka kwako kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe mwezi wa 11, ninaamuru giza la kila aina kutoka kwenye uzao wangu kwa jina la Yesu Kristo. Giza la kila aina kutoka kwenye eneo langu la kazi, kutoka kwenye eneo langu la biashara, kutoka kwenye eneo langu la masomo, halitapatikana tena kwako kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Ndoa yangu haitakaa tena gizani, mke wangu hatakaa gizani, awe mume wake hatakaa gizani, wala uzao wao hautakaa gizani kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninatangazia lango la mwezi wa 11 ya kuwa kuanzia sasa kwa jina la Yesu watoto wangu watamiliki shuleni, watoto wangu watakuwa vichwa shuleni, watoto wangu watakuwa vichwa shuleni, kwenye masomo yao, kwenye mitihani yao, kwenye ufaulu wao, kwa ubora, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Wanaenda kuwa vichwa kwa jina la Yesu, wanaenda kuwa vichwa kwa damu ya Yesu. Ewe lango la mwezi wa 11, kwa mamlaka ya jina la Yesu naendea uzalishaji wangu, ustawi wangu kuanzia leo kwa damu ya Yesu. Ewe lango la mwezi, ninageuka kipawa changu, nageuza karama yangu na huduma yangu, vianze kuzaa na kuwa na matunda, vianze kuzaa na kuwa na matunda mema kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo. Ewe lango la mwezi, na ninakuamuru katika jina la Yesu Kristo, wala wote waliotumwa kunitengenezea njia na kuniwekea njia na kunitambulisha na kunitaja mahali fulani, waje kwa jina la Yesu, waje kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yeyote yule Bwana ambaye umemtarajia anitaje mahali fulani, wewe Bwana ninamtuma yule mtu ya kwamba hata kama mahali pa kunionea wivu, hata kama mahali pa kuniwekea uzibe, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, atanitaja, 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 atanitaja. Ninamshurutisha sasa, ninamshurutisha sasa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninamshurutisha sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ya kwamba huyu mtu Bwana atanitaja huko kwenye ofisi fulani, atanitaja kwenye fursa fulani, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwenye kila lililo jema atanitamka, atanikumbuka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ni katika jina la Yesu Kristo. Umekuwa na mwezi wa 11 wenye ushindi. Umekuwa na mwezi wa 11 Wenye ushindi. Na kupenda na kukubali na kuombea. Mimi naitwa Pastor Edwin Mosha. Thank you Jesus.